Hali gani na ujambo, ni kukaribishe Lindi Yetu TV. Leo ni siku nyingine tena, baada ya wiki iliyopita walisema wamekuja kuwakera, leo wamesema wanakuja kuondoa stress. Basi sisi Lindi Yetu TV tumeona tuje hapa uwanja Benjamin Mkapa kuja kuongea na mashabiki wa klabu ya Simba, lakini pia na mashabiki wa klabu ya Gwambina FC, na ndio timu ambazo zinaenda kunguruma siku ya leo pale majira ya saa 1. Sasa nisipoteze muda, twende tukaongea na mashabiki wa klabu ya Simba na mashabiki wa klabu ya Gwambina wanaoelezeaje mchezo wao wa leo ambao unaenda kukutana majira ya saa 1, ni raundi ya 4 hii.
Jina naitwa Bwana Abel Achula, natokea Mkuranga, tawi la Cheche za Simba. Kama unavyoona unakumbuka ule wimbo wa Diamond, si wanawashwa basi tutawakuna vipele. Sio wale watani tu, watakunwa wote. Alafu nimesikia swali moja unauliza kuwepo kwa Mwinyi Zahera. Mwalimu Zahera mwenyewe ameshasema kabisa hawezi kuja na matokeo yake mfukoni, kwa sababu alikuwepo Yanga na tulimfunga, na kikosi chetu anakijua, kwa sababu sisi kikosi chetu hatujabadili mtu. Tumepunguza watu, tumeongeza mtu. Angalia kikosi chetu, kuna BM3 ile ambaye ni Bernard Morrison, mzee wa kukera, na kweli anawakera. Haya, tumemwingiza mtu mwingine Chris Mugalu. Umeona mambo yake. Amekuja mzee mmoja anaitwa Onyango. Watu wanasema ni mzee, lakini kwa kweli Onyango mimi nasema pale beki tumepata, sio kimataifa, sio nini. Onyango mwenyewe kazi yake umemuona, Anapiga mzigo na mzigo umeuona. Pamoja watu wanasema mzee. Kuna mechi moja hivi alikuja akanishangaza mimi. Unajua beki kama beki hawezi kugeuzia mpira kwa golikipa, lakini yeye aligeuza akacontrol akabutua. Hao ndugu zetu wajipange hiyo tarehe 18. I say sambusa, vikababu, vikachori vitapigwa pale.
Sisi tuna mastreka. Umeelewa? Wewe mwenyewe unajua mambo hayo. Umeelewa ndugu yangu? Wewe unajua kwamba Simba ipo vizuri kuliko Yanga. Kwa hiyo najiamini kwamba leo tutakwenda kupata ushindi mkubwa sana kuliko siku zingine. Umeelewa?
Tutegemea ushindi wa aina gani?
Ushindi ni mabao tu. Mabao hata kama ikawa moja, lakini umeshapata ushindi. Lakini sio moja. Sisi tumesajili tegemea 6 leo.
Yaani leo ni ushindi tu.
Ushindi wa goli ngapi labda?
Yaani leo kama 3 au 4. Lakini ushindi lazima.
Na una jambo gani la kuambia wapinzani wenu?
Yaani wajipange. Yaani hii ndio Simba. Yaani wajipange kabisa. Yaani sio mwendo wa 4G. Yanga wajipange.
Yeah.
Ni game moja ya game ya kuchukulia pointi. Kwa sababu una kikosi kikubwa, wachezaji wanajielewa. Kwa ni game ambayo Simba wanategemea kushinda. Tunategemea kushinda kwa kishindo. Yaani tunachukua pointi 3 za uhakika kabisa.
Sio ushindi tu, burudani ya kutosha.
Yaani burudani.
Ni kama kawaida, wazee wa burudani Tanzania ndio sisi.
Soka wanasemaga soka biliani, unajua?
Soka pilau.
Wanasemaga kwamba ukiwa mgeni kwenye sehemu, I mean ukiwa mgeni maeneo fulani, yani hutakuwa na uhuru wa kufanya vile unavyotaka wewe. Kwa Gwambina ni timu sawa, ni timu mpya, inaleta changamoto, lakini unaangalia na timu ambayo anaenda kukutana nayo leo. Ni timu yenye uzoefu, ina wachezaji wakubwa, wachezaji wanaohitaji kuweka rekodi zao. Kwa hiyo unaona kwamba yani inakuashiria kabisa kwamba leo Simba anashinda goli nyingi.
Uwanja wenyewe una support kwanza. Unaona yani unajua ukiwa nyumbani kwa mwenyeji wako siku zote huwezi ukawa huru, yani kila kitu utaongozwa na mgeni na mwenyeji wako, si ndio? Kwa hiyo Gwambina tunamkaribisha kwa Mkapa aje tumuoneshe viti, uwanja, magoli na mpira, tumchezee mpira afu tumfunge mdogo wetu, tumfundishe kwamba hii ndio ligi kuu, ndo vipi ile.
Kuwa meneja wao Mwinyi Zahera amejinadi na nini na ameonesha hofu kubwa, na hiyo ndio kuiheshimu Simba kwa sababu ya brand yake, uwezo, quality wa wachezaji iliyokuwa nao. Na ukifuatilia vizuri zaidi Simba anapokuwa kwenye mkeka kama hapa, kutoka kiukweli inakuwa ngumu sana, inakuwa ni vigumu sana.
Nahisi leo mtu anaweza kala 3, 4 hivi, hata 5 inawezekana. Kwa sababu kikosi changu nakiamini wako vizuri. Simba tuko vizuri. Tumejipanga mwaka huu. Kwa hiyo naamini tunakuja kwa ushindi, tunavaa jezi kwa kujiamini. Yeah.
Mwanadada mwenzenu Barbara Gonzalez ambaye ni CEO sasa hivi tumeona mambo makubwa ambayo anafanya. Una neno gani la kuambia wanawake wenzio kuhusiana na Barbara Gonzalez, mambo ambayo anafanya?
Kwanza cha kwanza nachoweza kuambia wadada wenzangu kuhusu Barbara, mmoja, Wanawake tunaweza. Kwanza hilo moja, nimefurahi kwa sababu kwenye jamii tunaona kama wanawake tunaonekana kama ni watu ambao hatuwezi kufanya kitu kikubwa kwenye jamii pasipokuwa mwanaume. Lakini baba anatuonyesha, yani anatupa view kuwa hata wadada sisi wenyewe tunaweza tukasimama sehemu, tukawa na brand kubwa, tukasimamia. Timu ya Simba ni timu kubwa, kusimamiwa na mdada kama Barbara, yani kwa sisi tunajiona kama na sisi tunaweza. Kwa hiyo ni kama ametu-influence kuwa tunaweza. Kwa hiyo tunampongeza na tujiamini wadada tunaweza. Yeah.
Na una jambo gani la kuambia wapinzani wenu? Maana Barbara yeye ameenda Al Ahly, tumesikia kwamba Azam wanakamilisha na Bayern Munich, lakini Yanga hapo na Sevilla. Unaonaje ushindani hapo? Mwanadada yule ataweza kushindana na hawa wenzeko hao?
Ataweza ndio. Kwanza Al Ahly unaionaje kwanza? Tuongelee kwa timu za Afrika. Iko vizuri, yani ni timu ambayo kila mtu anatamani kucheza nayo. Kwa hiyo Barbara kuwa na view ya kuiangalia Al Ahly, kwa hiyo ameona kuna matunda fulani pale tunaweza na sisi tukayapata, na mwisho wa siku mpira wetu kaenda kuwa mzuri. Kwa hiyo mimi naona kama vile tuko vizuri, na nawaambia wapinzani wetu wajipange. Mwaka huu ni 4-5, 4-5 uwanjani hapa. Lazima afe mtu.
Una neno gani la kumalizia la kuambia mashabiki wenzio wa klabu ya Simba?
Mashabiki wa Simba nataka kuambia mwaka huu ni mwaka wetu wa amani. Kwa hiyo tukija kuangalia mpira hivi tujitambe, tuje na jezi, yani tukijua mwisho wa siku mpira dakika 90 point 3 lazima tubebe. Kwa hiyo mimi nachoomba wana Simba wenzangu, kwanza tujitoe kuja kuangalia mpira. Mpira ni furaha, Simba wanatupa furaha, tuwaonyeshe ile nini tunaweza kuwapa mashabiki, nini tunaweza kuwapa wachezaji wetu. Kwa hiyo naomba waje wafike kwa wingi kama mimi hapa. Mimi mshabiki kweli kweli yani. Kama Simba inacheza hapa niko nayo, lazima nifike.
Umegusia kwenye jambo la jezi na tumeona wapinzani wenu wamekuwa wakifanya vizuri sana katika ishu ya jezi. Mnaona Simba inakuwaje biashara ya jezi inakuwa haipo vizuri kama wenzenu? Tatizo lipo wapi kwa klabu ya Simba?
Mimi sijaona kama biashara haiko vizuri. Biashara iko vizuri kwa sababu unapohitaji jezi ya Simba unaipata. Tumecheza mechi iliyopita, nimekuja nimevaa jezi original. Umeona sasa, nikaona tena na leo siwezi kuvaa, ila nimeipata kiurahisi, nimeenda zangu wapi Kariakoo nikapata jezi. Kwa hiyo mimi sijaona kama eti jezi za Simba tunazipata kwa ugumu. Hapana, jezi ya Simba inapatikana kwa urahisi, OG 35,000, unavaa unapendeza, una shine, maisha yanakuwa vizuri. Kwa hiyo jezi zetu ziko vizuri na zinapatikana kwa urahisi kama ukihitaji.